Yusufu Mike ana jina la Mungu.
Mwalimu, nashukuru kwa sababu nimeona kitu moja tumefanya, tume maintain mada, hatujatoka kwa mada. Kwa hivyo tukizungumzia mada na tunakaa kwa mada inakuwa mzuri. Mimi ningependa mada yetu ni Mungu wa kweli. Ningependa kusomewa katika Yeremia 10:10.
Yeremia 10:10 inasema hivi mwalimu: bali Bwana ndiye Mwenyezi Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yametetemeka, wala mataifa hayawezi kustahimili hasira yake.
Biblia inasema bali Bwana ndiye, yani Yehova ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai. Mimi ningependa unionyeshe mahali popote katika Qur'ani nasema Allah ndio Mungu wa kweli, Mungu aliye hai.
Haya, wewe Ustadhi Ahmad, hebu keti hapo kidogo, acha ushakaje upande hii. Nataka unisaidie kitu. Haya, amesema kwamba katika Biblia inasema kwamba
Bwana yani Yehova ndiye Mungu wa kweli, Mungu aliye hai.
ndiye ehe, asante.
Sasa mimi pia ningependa kujua Allah ndio Mungu wa kweli aliye hai.
Ampatie huyo. Kwanza 3:2 kwanza, kama Mungu si aliye hai, ama twende 22:62. 22:62.
22:62 Qurani.
Ndio,
Nimesikia mwalimu wangu 22:62 Qurani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio, twende, ndio,
Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na wale wanaoabudu badala yake Mwenyezi Mungu hao ni batili.
ndio. Aha. Haya, mchukue hiyo Noble, hebu nisomee hiyo Noble 22:62, hiyo hiyo tu. Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Sasa nisomee Noble aelewe kitu. Sasa Muhammad akuongea Kiswahili wala kuongea Kizungu, lakini kwa kuwasaidia tu. Alafu nichapie kwa Kiarabu. Dhalika bi anna Allahu huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Si ndio? Haya, twende.
Inasema this is because Allah,
This is because Allah, He is the truth, the only true God.
He is the truth, the only true God of all that exists.
Unaona, of all that exists. Kwa hiyo swali yako, wapi andiko katika Qur'ani kwamba Allah ndiye Mungu wa kweli? Qur'ani inasema hii ni kwa sababu Allah ndiye wa kweli. Sasa ukisikia neno haki, ikiwa hivyo katika Kiarabu ijafasiriwa ndio inaitwa haki, na ikifasiriwa ndio inakuwa kweli. Kwa hiyo wewe katika 22:62 inasema kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli, bi maana Allah ndiye wa kweli. Mpe maiki.
Mwalimu, unajua hapo kuna vioja ambayo hata siwezi kueleza. Quran nasema that is because Allah he is the truth. Alafu ndani ya ma brackets which is not the text. Ukiona kitu imewekwa kwa bracket, that is not text. Kwa bracket nasema the only true God of all that exists. Hii ni maoni ya mwandishi.
Mimi sina tatizo na angalia, sina haja na ile maoni ya mwandishi.
Sasa haya, sikiza, ya pili,
This is because Allah, he is the
ngoja kwanza. Haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko. Mwenyezi Mungu anafanya nini?
yuko.
Sasa yeye wa kweli iko wapi katika hii aya?
Hebu mpatie mwalimu, soma hiyo ya Kiswahili, patie huyo. Wewe namna gani?
Soma Kiswahili.
Soma mwalimu,
Bismillahirrahmanirrahim.
twende.
Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na wale wanaoabudu badala yake Mwenyezi Mungu hao ni batili.
Ndio, ehe, ndio, ndio. Unaona, hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na kwamba wale wanaoabudu badala yake hao ni batil. Soma katika Noble ifafanue vizuri.
This is because Allah is the truth.
Unaona, this is because Allah he is the truth. Haiko ndani ya mabano.
Soma Kiarabu.
Subiri kidogo. Dhalika bi anna Allahu huwa al-haq. Soma Kiarabu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq.
Ehe. Unaona, hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli.
Allah ndiye wa kweli. Sasa haq ni kweli, haq ni kweli, na nitaithibitisha, lakini mpatie kwanza mic.
Sasa kama unaniambia Allah ni wa kweli, ningependa kunisaidia na hii mwalimu. Ngoja kwanza. Unajua tuko na mwalimu mwingine hapa. Fatiha, nisomee maelezo ya Fatiha ya kwanza.
Twende Fatiha,
Haya, tungesoma hii 22:62.
hebu soma 22:62.
Nasema hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wa haki ambaye hapana yeyote anayepasa abudiwe isipokuwa yeye.
Ndio, ndio, aha, ndio, aha. Hiyo unasoma gani?
Qurani
Qurani gani?
Noble ya Kiswahili ndio
Ya Kiswahili. Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa nini?
ni wa haki ambaye hapana yeyote anayepasa aabudiwe isipokuwa yeye.
Aha, ndio, aha. Aya,
Mwalimu, ukisoma hii andiko, hata sijui kwa nini tunasumania hiyo andiko. Hii inasema Mwenyezi Mungu ni wa nini?
ni wa haki, ndio, wa kweli,
Wa haki. Yeremia alisema Mungu ndio sasa wa kweli na haki. Haki na kweli kwako ina kitu inamaanisha nini?
ni kitu kimoja, ndio.
Haki. Haki ya wanadamu.
Subiri, usifasiri kwa
Kweli ya haki na kweli. Tazungumzia vitu mbili. Haki na kweli. Tafsiri kwa Kiingereza.
asubiri.
Haki ni nini kwa Kiingereza?
Mimi si Mwingereza na tafsiri kwa Kiswahili lugha watu wanaelewa. Patie huo mic.
Hata Waislamu wako na haki yao.
Mimi sina tatizo.
Wamama wako na haki yao. Sisi tunauliza Mungu wa kweli.
Sina tatizo. Subiri.
Wa kweli, wacha wa haki.
Patie huyo. Mwalimu 17:81, haki ndiyo kweli. Haki kibaki hivyo ni haki. Wewe usije ukatufasiria kitu ambaye haiko katika kamusi. Hiyo ni fasiri katika kichwa ama fasiri ya kuangalia TV na fasiri ya kusoma gazeti. Sisi hatutaki fasiri ya gazeti, tunataka fasiri ya kitu kimeandikwa. 17:81.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Nasema
Hebu soma kwa Kiarabu. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Wa qul jaa al-haq
Unaona pale wa qul jaa al-haq, twende.
wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Wa zahaqa al-batil. Unaona inna al-batila kana zahuka. Kwa hiyo katika Kiarabu imekuja vizuri. Wa qul jaa al-haq. Unaona? Hebu soma fasiri yake.
Nasema ukweli, ukweli umefika.
Nasema, rudia tena. Umefanyaje? Unaona, kwa hiyo haki ikiwa namna ilivyo haijafasiriwa, lakini ukifasiri ndio ukweli. Na tena subiri na kufasiria kwa kitabu chako, hiyo mulinipa nyinyi wenyewe. Chukua hiyo Biblia ya Kiarabu, wenyewe ndio alinipatia. Hebu nisomee 17:17 kwa Kiarabu na Kiswahili. Haki ndiyo kweli. Wewe usiseme je haki mambo mengine. Usilete fasiri hapa kwa vitu unaona kwa TV, unakuja kutufasiria hapa. Ile ni fasiri ya ujanja ujanja, sio fasiri ya kweli. Nakupa fasiri ya kweli 17:17 Yohana.
17:17 Yohana.
Ndio.
Nifikie mwalimu wangu, nasema kwa Kiarabu,
Ehe. Kwa Kiarabu qadisuhum bil haqqi. Ndio.
qadisuhum bilhaqi
Ehe. Unaona qadisuhum bil haqqi.
inna kalimata hiya alhaq.
Unaona inna kalimataka hiya alhaqu. Unaona qadisuhum bil haqqi. Ifasiri kwa Kiswahili nini?
Inasema watakase kwa jina lako,
Ehe, watakase.
kwa neno lako,
Unaona watakase kwa neno lako ndiyo nini?
kwa maana neno lako ndilo kweli.
Unaona neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo pale haki ni kweli. Nimekutolea fasiri mbili. Sasa ukirudi katika Qur'ani 22:62, dhalika bi anna Allaha huwal haqq. Hiyo ni Kiarabu haijafasiriwa. Kwa hiyo ukisema ati Mwenyezi Mungu ni haki, ni Kiarabu haijafasiriwa, lakini ukifasiri inarudi kweli. Ndio unaona nikakwambia soma Noble. Noble inasema truth. Ukisoma katika Yeremia 10:10, chukua hiyo kizungu. Asubiri kwanza, wacha nithibitishie watu. Wewe unataka kupinga. 10:10 Yeremia hiyo. Haki ndiyo kweli na uhami hapo. Si alisoma katika Noble imesema that is because Allah he is the truth, si ndio? Alisoma Kiswahili ya nini? Ya Yeremia. Soma Kizungu ya Yeremia, twende.
Aya Jeremiah 10:10.
Ndio.
But the Lord is the true God,
Unaona, the Lord is the true God, twende.
He is the living God and the everlasting King.
Aha. Ndio.
At his wrath, the earth will tremble.
Aha. Aha. Unaona, he is the true God. Kwa hiyo neno true, truth yote sawa.
Ambaye ndiye kweli. Kwa hiyo ukisikia wa anna Allaha huwal haqu, hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Sema hiyo ni fasiri yote nimekupa.
Mwalimu, ni fasiri ambayo tunazungumzia, lakini bado tunatafuta Mungu wa nini? Wa kweli. Nisaidie.
Waislamu takibiri, yani mimi nazungumza dakika yote ya, unajua hawa anakusaidia.
Nisaidie. Nisaidie mwalimu. Usiende hata mambo mengi. Nisaidie kwa sababu watu ni wengi hapa wanataka kuuliza maswali.
Haya sawa, haya sawa.
Sio mimi peke yangu nitauliza maswali. Nisomee hii hapa mwalimu.
Mwalimu subiri, usisome kwanza. Unajua kuna kitu kimoja hapa, hatujakuja kushindana, si ndio Waislamu? Tunakuja kufundishana watu wajue. Mfano ukiangalia Kashmir aliuliza swali, wakati natoa anajenga kihoja kipya. Huyu ameuliza swali, wapi Mwenyezi Mungu ni wa kweli? Sasa yeye alitaka kuonesha haki sio nini, sio kweli. Nimemthibitishia kwa Qur'ani, nimethibitisha kwa Biblia yake, nimerudi kwa Qur'ani ya Kizungu nikathibitisha, na kwa Biblia yake ya Kiswahili na Kizungu vile vile nikathibitisha. Sasa ashaelewa anachofanya, anatafuta swali lingine. Kabla ya hapo nakuja kwako, subiri. Watu washaelewa kwamba Mwenyezi Mungu wa kweli. Kabla ya kwako narudi kwa Waislamu kidogo. Nataka kurudi kwenye dakika 5 ndio nirudi kwa hawa mabwana kwa ajili ya mchango wa da'wa Waislamu. Nawaambieni kweli kabisa, wala Muislamu siondoke, muhadhara bado unaendelea na maswali bado yapo. Muislamu, kazi hii wallahi inakuhitaji wewe na ninahitaji mimi. Na maswahaba radhiallahu anhum walifanya bidii, ndio sisi dini ikatufikia. Kama wakufanya bidii wakakaa ngumu, wakakaa wakakataa, Waislamu bila shaka dini ingetufikia. Wale walikuwa na hamu ya kueneza dini. Unaona, ilikuwa ikitokea fursa ya kueneza dini wanaeneza, hata kulingana na vile hali yao ilivyokuwa ngumu Waislamu. Na sisi pia lazima tuwe tunachukua chance na fursa ya kueneza dini. Wakati napoambia kwamba Waislamu tunahitaji mchango wa da'wa, wala usikasirike na usihuzunike Muislamu, ni kwa faida ya nafsi yako. Kile mali ambayo kwamba unatoa wallahi haipotei hata peni. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Khairi yote ambayo kwamba unatanguliza utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu wala usihuzunike. Wewe toa ukijua kwamba hii ndio unatanguliza kwa ajili ya nafsi yako kesho. Angalia watu kama kina Abdullah bin Mas'ud. Wallahi walikuwa katika hali ngumu pale hivyo Maka. Na wakati wakiwa katika hali ngumu, wamekaa siku moja maswahaba, na ni wakati wanapigwa na kuteseka, wakaanza kuzungumza. Wanasema hawa Makureish hawajaisikia Qur'ani, nani atawasikilizisha Qur'ani? Wako peke yao. Na siku hiyo Maka kubaa, watu wanapigwa na kuteseka. Abdullah bin Mas'ud akasema kwamba mimi nitaenda kuwasomea Qur'ani. Angalia vile walivyokuwa na moyo wa kupeleka dawa, na hali ni ngumu. Na yeye ukiangalia kutoka katika familia nzuri, alitoka katika familia duni, lakini pamoja na hayo anasema kwamba mimi naenda kuwasikilizisha Qur'ani, na kesho yake.